Beni Kabeta, ni mwanafamilia ya mzee Mwamposa, na leo katika shughuli yetu ni kwamba tunahamisha makaburi, na sababu hasa ya kuhamisha makaburi ni kwa sababu eneo hili kama ambavyo mnaliona ni eneo ambalo tayari limesongamana, ni eneo la makazi, na kama familia tumetafuta eneo letu ambalo ni la ukoo, na huko ndiko tunakohamishia haya makaburi. Na miili ya wapendwa wetu tuliohamisha ni mitatu. Yupo bibi yetu ambaye anaitwa Nyambilila Mwamposa, na yupo pia mama yetu anaitwa Esther Samota, pamoja na baba yetu anaitwa Abraham Mwamposa. Kwa hawa walifariki miaka mingi iliyopita, miaka zaidi ya 25, na sasa leo tumewatafutia makazi mapya ambako ndiko tunako wahamishia.
Labda pengine sasa unaweza ukaeleza wapenzi watazamaji, labda pengine kwa kujua sasa labda ni eneo gani ambalo mmeweza kuwahamishia sasa au ndugu zetu ambao waliweza kututangulia.
Lipo eneo ambalo ni la familia ambalo lipo katika kijiji cha Nsalala, kata ya Nsalala, si mbali sana kutoka hapa, na ndiko huko ambako tunawapeleka sasa hivi wapendwa wetu.
Ndio. Sawa. Na labda pengine sasa unaweza ukawa na ushauri kuhusiana labda na watu wengine ambao sasa wana ndugu zao wakiwa wamepumzishwa mahali hapa, unaweza ukatoa ushauri wote kuhusiana na hilo na hilo.
Nafikiri hilo ni swala binafsi kwa namna ambavyo kila mtu anataka kuenzi mpendwa wake ili awe na kumbukumbu hapo baadaye. Lakini kama kweli wanahitaji kuwa na kumbukumbu, basi kama unavyoona eneo hili limeshaanza kuwa eneo la makazi na limeshasongamana, basi pia wanaweza kufanya hivyo utaratibu wakahamisha sehemu nyingine ambayo inaweza ikahifadhi zile kumbukumbu kwa muda mrefu zaidi.
Naam. Asante. Kuna jambo la ziada ambalo unaweza ukamalizia?
Jambo la ziada ni kwamba tunashukuru hasa watu wa eneo hili ambao tulidhani pengine wangeweza kushtuka, lakini tumeshirikiana nao na tumeweza kukamilisha kazi ya huku, na sasa tunaelekea kwenye kazi ile ya kuhifadhi kwenye eneo la familia.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Fred Amoni Mwampashi, ni mjumbe wa DDC. Ni kweli kwa tukio hili ambalo linaonekana hapa makaburini, sisi kama serikali tulipata taarifa kwamba wenzetu wamenunua eneo kule chini Nsalala. Kwa hiyo wakaamua makaburi yao yote waende kuyahifadhi pale. Kwa hiyo yale makaburi yaliyozikwa zamani wale ndugu zao, sasa wanafanya utaratibu wa kuyahamisha. Kwa hiyo wakaja wakatushirikisha, na ndio maana naona kabisa hata sisi tukashiriki, na tulipopata taarifa na sisi hatukusita, tukataarifu majirani wote hapa. Tulivyoona majirani hao wamekusanyika hapa, lakini pia ni taarifa maalum ambayo tayari tuliwaambia kwamba kuna tukio hili litafanyika, msije mkashituka. Kwa hiyo ni tukio ambalo halina madhara, ni tukio jema, hasa mnapoonekana kama familia wamepata eneo la kuhifadhiana, maanake ni jambo la msingi sana.